Huwa ni mpenzi mwanamichezo, ni wasaa mwingine tena tunakwenda kujadili yale ambayo yamejiri katika viwanja vya michezo hususan vya klabu kubwa hapa Tanzania, na si wengine tena ni Young African, viongozi wa ligi hadi sasa. Sasa tunachokwenda kukizungumza leo nina taarifa kubwa tatu, lakini mbili nahisi ndo nitazielezea hapa kwa undani, lakini nyingine nitaelezea kwa ufupi, lakini itakuwa imeeleweka. Tuna taarifa ya usajili mpya Diakite, lakini pia na Ben Kouyate au anajua katika klabu ya Young Africa, lakini pia tunao ishu kuhusiana na Maxi Mpia Nzengeli naye Nasri Nabi ambaye amekuja na scout kabisa hapa Tanzania. Lakini kwa Yanga pia tunayo taarifa kuhusiana na ili sakata ambalo linaendelea, vuguvugu hili ambalo linaendelea kuhusiana na mchezo wa tarehe 15. Sasa usisahau kusubscribe, twende pamoja tukaelezeane haya mambo kwa ufupi na kwa ufasaha ili tusiweze kupotezeana muda. Tutaanza na suala la usajili ambalo limekuwa suala la kuongea kila siku, lakini habari ambayo ipo hadi sasa kuhusiana na Diakite kujiunga na klabu ya Young Africa ni zaidi ya asilimia 95 Young African wamekamilisha mazungumzo. Mazungumzo machache ambayo tu hayajakubaliana ni yale kuhusiana na mkataba ambavyo unataka kwenda. Kwa nini issue hii inakuwa ngumu? Kwa nini issue hii bado haijakamilika asilimia 100? Ni kwa sababu mchezaji kwanza ni free agent. Young Africans hawalipi signing fee kwa timu. Hilo ni jepesi kwao kulipa, ndo maana naambia kila kitu kiko asilimia 95. Lakini ugumu wa Diakite ni kwamba kwa sababu kuna maagent ambao walikuwa wametoka nje wakiwa wanamwangalia, wakahitaji apate msimu mwingine angalau mmoja ambao atakuwa anacheza Champions League ya hapa ya Tanzania, au ndo wameleta changamoto kwa sababu ye Diakite ameomba Young African wao kama wanamuhitaji kweli basi wamsainishe mkataba wa miaka 3, lakini kiwepo kipengele cha kwamba kama ataperform vizuri ndani ya msimu mmoja basi timu zikitoka nje za huko Ulaya yeye ziweze kumchukua. Yes, ukiangalia kwa Young Africa wanaweza wakapata fedha, lakini sasa Young African wao wanataka kutengeneza project angalau ya miaka 2 ili timu isiwe na ile sheki ya kuingia na kutoka, kwa sababu Khalid Aucho pia naye alikuwa anadai mkataba wa miaka 2, lakini Young Africans wamemuofa mkataba wa mwaka mmoja. Kwa nini Young Africans wanafanya hivi? Ukimpa Khalid Aucho miaka 2, ukampa Diakite miaka 3, ni kwamba utakuwa unalipa wachezaji international kwa fedha kubwa, na afu pale wanabidi mmoja aingie mwingine atoke. Si mbaya kwa misuli ya timu, lakini kuangalia kwa kipindi hiki balance inahitajika ili timu iweze kujengeka kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo Young Africans bado wana discuss na Diakite kumshawishi kwamba hicho kipengele basi kiende kwenye miaka 2, ili hata kama Young African wakisema wanamuuza, kwa sababu sio kwamba wanakataa kumuuza, hata Yanga wakisema wanataka kumuuza, basi wawe na ile power ya kusema kwamba tunamuuza kiasi fulani, kwa sababu umeona issue iliyotokea kwa Stephane Aziz Ki, dola 500,000, 150,000 kwa Aziz Ki, 350,000 kwa Young African. Young African kwa nini imekuwa vile? Ni kwa sababu walikuwa tena hawana power ya kumzuia Stephane Aziz Ki kulingana na mkataba ambao walikuwa ameingia nao, na ukiangalia si biashara mbaya, lakini Young African hawataki kile kitu kijirudie tena. Twende swala la pili, tusipotezeane muda kwa Diakite. Ni swala la Ben Kouyate ambayo tumekuwa tukimzungumzia muda mrefu. Anakuja kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki. Kwa nini wamemchukua kijana huyu aje kuchukua nafasi ya Aziz Ki? Wamekwisha muona Stade Abidjan, ni ligi ile ile ambayo wanacheza ASEC Mimosas ambao Young African wamekuwa wakichukua wachezaji wengi pia na Simba Sport, lakini Stade Abidjan msimu huu wame step up, wamekuja vizuri sana, wamecheza vizuri sana, wamechukua ubingwa na ile confidence alionayo kijana inawavutia Young African kwa sababu bado hajawa na attraction kubwa ya kimataifa, lakini pia na timu kubwa hapa, lakini anaonekana ni mchezaji ambaye ana kitu kikubwa mbele yake. Kwa hiyo Young African wanataka wamchukue kijana huyu kwa sababu pia Clement Mzize anaondoka. Clement Mzize anaenda zake Zamalek. Kwa hiyo wao wanataka wapige ndege wawili kwa jiwe moja. Hata kama Mzize ataondoka, wasipopata replacement ya Mzize mapema, basi huyo Ben Kouyate atakava pote, atakava namba 10, anacheza eneo la pembeni. Twende kwa Nasri Nabi na mabwanga yake na mambwanga yake tuseme. Amekuja na wakala wake, wamekuja kupambania dili la Feisal Salum Abdalla, lakini pia wanaangalia option ya Maxi Mpia Nzengeli. Sasa hapa ndipo Young Africans ni kama wanachokozwa, yaani ukiwaambia dili la Maxi Mpia Nzengeli viongozi hawakai, viongozi ni kama wanakuwa hawataki mazungumzo, kwa sababu wanajua Kaizer Chiefs saizi ana shida na wachezaji na yuko tayari kutoa pesa ambayo Young Africans wanaitaka. Sasa kinachowatatiza Young Africa, tupo kwenye rebuild up, tutauza wachezaji wangapi? Yaani hiyo ndo inawatatiza. Kwa hiyo wewe shabiki wa Yanga unaweza ukaniambia kwenye comment hapo, unahisi labda kama labda wanakosea wachukue fedha walete mchezaji mwingine ni sawa, lakini pia unaona kama labda wamwache Max Nzengeli abaki pia hapa hapa kwenye Young Africa itakuwa ni sawa. Wewe niandikie tu maoni yako hapo, kwa sababu Young African wanaumiza vichwa, wanataka kuchukua kombe la CAF, wanataka kufika nusu fainali ya CAF, wanataka kudominate ligi. Una mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli, akati pia Kennedy Musonda anaondoka. Hilo nilisahau kusema mwanzo, lakini Kennedy Musonda anaondoka. Kwa hiyo Young African wanaona wachezaji wengi wataondoka na hofu ya kwamba tutapata wachezaji wa quality ile ile saba, tununue tuuze wachezaji saba tupate saba wale wale, yani watano wa kwenye first 11 alafu tupate watano wa quality ile ile. Hiyo ndio risk ambayo Young Africans anaogopa kuichukua. Swala lingine ambalo tunakwenda kulizungumzia ni kuhusiana na ligi. Young Africans walishasema hatuchezi, na ni kweli, yani userious huu ambao mlikuwa muoni upo kweli. Sasa Young African na Singida wameingia. Kuna timu nyingine tano ambazo, yani jumla zimekuwa timu tano ambazo zinakataa kucheza, zinagomea michezo ya mwisho. Ni timu gani hizo? Utaenda kwenye video nyingine, nimeelezea kwa urefu na kwa upana, utaweza kunielewa. Lakini pia kule nimeelezea masuala ya wachezaji ambao wanaondoka kwenye klabu ya Young African. Usisahau kusubscribe. Asante mpaka wakati mwingine.